Kwa sababu gani umechukua hii nyama? Wewe huna adabu. Kula kibao kule.
Kuda dadeki.
Kula dadeki na mbabua.
Shenzi kabisa.
Shenzi kabisa, huna adabu. Siku nyingine sio kadokoa na usirudie.
Kwa mdogo wangu ule iwe mwanzo na mwisho.
Koma.
Komani.
Shenzi kabisa.
Kuhusu nyama mzee wangu.
Hebu toka hapo. Bavu. Nikuone siku nyingine tena. Urudie ujinga huo, mpumbavu wewe.
Shenzi kabisa.
Fala kabisa.
Bwana, kama kawa is the Rascomedy, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Siku hizi wananitaga wako chili wako mimi, na hii hapa ni kwa mara nyingine tena ndani ya Rascol TV. Ninachokukumbusha we subscribe, gusa alama ya kengele ili uweze kupata notification wherever we post our new video. Ni katika vile vipindi vyetu vya makuzi kitaa. Bwana, leo mtoto kadokoa nyama na anahitajika ama inahitajika afokewe baada ya kudokoa nyama. Twende tukawatafute wadau watafokaje, watamfokea vipi huyu mtoto aliodokoa nyama? Ni hapa hapa ndani ya Rascol TV. Oya we, hii hapa ni Manundu, soko la Manundu, Korogwe, Tanga. Tuondoke baba, tukawasikie. Haina noma. Mama, habari yako?
Nzuri tu baba.
Wanakuita nani wewe?
Mimi kwa jina hapa naitwa Mama Kitatata, niko hapa sokoni.
Mama?
Mama Kitatata.
Kwa nini Kitatata?
Mimi ni Kitatata kwa sababu maana nawafundisha watoto adabu. Kwa sababu na watoto.
Sasa mama, bila shaka una watoto. Unarudi nyumbani unamkuta mwanao amedokoa nyama.
Sheria yake pale nikishamkuta keshadokoa ile nyama pale, basi naanzisha kumfokea.
Hebu mfokee nisikie.
Namwambia namfokea. Wewe kwa sababu gani umechukua hii nyama? Wewe huna adabu. Kula kibao kule.
Kuda dadeki.
Kula dadeki nambabua, nikishambabua pale alafu namwambia kaa chini. Anakaa chini. Namwambia sasa leo huli chakula wewe kwa sababu maana wewe mwizi. Lazima pale atakuja kuniambia mama nisamehe, akishaniomba msamaha basi nampa chakula. Hapo ndio nimekushamaliza longolongo, ndio kama hii jina langu Mama Kitatata.
Hatari sana. Wewe endelea kuiba nyama za mama Kitatata.
Endelea kuiba nyama tu, lakini ukae na kujua adabu yake utaipata.
Huli. Haina
Utaishilizia hivyo hivyo.
Bitoni una watoto.
Wote kama wote.
Kama wote, unarudi nyumbani unamkuta mwanao amedokoa nyama, bila shaka utamfokea.
Nitamfokea.
Hebu naomba umfokee nisikie.
Yaani wewe umedokoa hii nyama.
Unamfokeaje?
Kwa kweli leo umetanguliza nyama, unakula ugali bila mboga. Kwa sababu umetanguliza kula nyama. Yaani hapa hamna kula mboga, unakula ugali mkavu.
Shenzi kabisa.
Shenzi kabisa, huna adabu. Siku nyingine sio kadokoa na usirudie.
Unarudi nyumbani unamkuta mdogo wako anadokoa nyama. Naomba umfokee udogo.
Adokoa nyama.
Nyama.
Yaani kwanza hapo swala nyama mzee wangu, kwanza unamwangalia, si unajua? Yaani ile oh, vipi hapo? Si unajua? Yaani unamuuliza yani.
Kulikoni?
Ah, vipi officer? Haswa vipi hapo kuhusu nyama? Si unajua?
Kitu muhimu.
Yaani nyama si unajua mwaka hadi mwaka.
Ni kweli.
Yaani mimi naweza kukuambia kwamba mpaka sasa hivi na muda mrefu sijawahi kula nyama. Alafu sasa dogo yuko hapo kadokoa nyama.
Yule inabidi afokee wewe.
Oh, mdogo wangu wa vipi hapo? Unajua ni hapo yuko hapo. Hapa.
Yupo chini hapo.
Yuko hapo. Mdogo wangu wa vipi hapo kuhusu hapo ule jungu hapo? Imekuwaje? Lazima ataanza oh, si nini, si nini. Kwa mdogo wangu ule iwe mwanzo na mwisho.
Koma.
Komani.
Shenzi kabisa.
Kuhusu nyama mzee wangu. Si unajua?
Hiyo nyama alafu hapo alafu moja sasa.
Nyama mwana. Afu iko moja ujue. Yaani ibaki mchuzi. Sasa hapo ndo kazi babu. Wa mdogo wangu hapo ushanichanganya. Au sio?
Sogea huku, sogea huku.
Yaani hapo yani huelewi, si unajua ushachanganyikiwa. Mdogo wangu hapo ushanichanganya.
Umelikanyaga.
Umelikanyaga. Kwanza sielewi. Yaani kiufupi, hiyo nyama mzee wangu.
Tusikitike kidogo.
Maana da. Uelewi sasa utapata wapi tena nyama? Yaani lazima uchanganyikiwe mzee wangu.
Alafu mwaka kwa mwaka.
Mwaka hadi mwaka.
Hebu sasa maliza kumfokea sasa ili uondoke zako.
Kwanza unacheka yani kwa uchungu.
Unacheka kwa uchungu. Nianzie wapi?
Umalize wapi?
Mdogo wangu wa vipi kuhusu nyama? Au nikukande?
Geukia huko hivi.
Si unajua?
Kuchomeka kweli.
Mpokee huyu, usicheke naye. Atazoea.
Atazoea. Ah, kwa nini ule nyama mdogo wangu? Kitu gani kusababisha pa ukala nyama afu baki moja? Afu mimi mwenyewe sijagusa hata kitu hapo.
Hushibi?
Hujashiba? Etu hujashiba? Ah, naomba utapika hiyo nyama. Yaani hapo itapika ikiwa nzima unajua. Ndio atakaponichanganya. Amini.
Bwana tumemaliza hivi bwana, dogo anatakiwa atapike nyama hii, usilete ujinga. Unarudi nyumbani unamkuta mwanao anadokoa nyama. Naomba umfokee yule mtoto. Foka sasa.
Wei. Acha kudokoa nyama hizo. Hiyo tabia kakufundisha nani kwanza? Wewe pumbavu.
Mama, utalipa.
Nitakuua mimi. Unajua hela naipataje mimi? Naipata kwa tabu sana. Hebu toka hapo. Pumbavu. Nikuone siku nyingine tena. Urudie ujinga huo mpumbavu wewe.
Shenzi kabisa.
Fala kabisa.
Kama kawize Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, ulikuwa naye mwanzo mwisho katika kipindi safi, katika kipindi janja cha masiara ndani yake, lakini kuna ukweli mtupu. Bwana, kama una hizi tabia za kudokoa, sio kwa mtoto tu, hata mtu mzima ana tabia ya kuwekea watoto wake chakula, lakini mitamani inamjia anatia mkono, sio tabia nzuri. Wewe mzazi ukikutwa na mwanao kama huwezi kufokewa, lakini mzazi ukimkuta mwanao unafoka, ama mtu ambaye unaweza kummudu unaweza kumfokea. Mlisikia, mliona vijana wanavyofoka, wamama wanavyofoka kwenye wale juu ya wale watoto ambao wanadokoa nyama. Achana na hiyo habari bwana, tukutane vipindi vingine. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Wakunitaga wakuchili wakumimina. Bye bye and alamsiki.